Mkuu wa mkoa, kabla sijaanza kumwaga mboga wala ugali, nataka nikwambie tuna shida sana na zahanati. Tuna kikao kikubwa tumekifanya, lakini shida kubwa ni uwanja. Uwanja ambao kimsingi tumeuomba huko kule, lakini kikwazo kikubwa ni afisa ardhi wa wilaya. Anasema eneo la wazi halijengwi. Na si mbona ni wananchi, mkuu wa mkoa, tunahitaji huduma hiyo. Kwa sababu gani nahitaji huduma hiyo? Asilimia kubwa ya wanayekuja pale hospitali ya wilaya 1950 OPD, maana yake ni kiwango kikubwa sana cha watu.
Mwenye kiwanja aliomba yeye afidiwe eneo la ekari 5, ambao fedha hiyo ilishapatikana na mtu wa kutupa ekari 5 alipatikana. Kilichosumbua ni taarifa ya wataalamu tu, lakini leo ukisema kata ya Kaloleni wakanunua eneo la kumfidia yule mzee, hata kesho wana uwezo wa kufanya, kwa sababu eneo la kununua jingine la kumfidia yule mzee na yule mzee karidhika na lile eneo lipo.
DMO kidhi ujenzi wa kituo cha afya kutoka pale hospitali kuja kwenye kituo cha afya kwa umbali huo unakidhi ujenzi wa Mungu wangu, ujenzi wa zahanati.
Hapo zaidi kwa vigezo vya kituo cha afya inakinzana.
Sijaelewa. Kituo cha afya haingii, zahanati pia haingii, kwa umbali haingii.
Na zahanati pia kwa umbali haingii. Ndio.
Lakini kituo cha afya cha kata
Na yenyewe kwa idadi pia ya watu na umbali pia haingii.
Population ya hapo ni kiasi gani?
Ni kwa jinsi kwa sensa 2022 ni watu 9,000.
9,000.
9,000 na kituo cha afya kinatakiwa at least watu 10,000 na 10,000 mpaka 50,000.
Sasa DMO, kwa namna ambavyo wewe unaona watu wa Kibaya wanavyojua kutii maagizo na maandiko matakatifu, yani nendeni mkaijaze dunia, unadhani kesho kutwa watu 10,000 hawatimii?
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulitoa kama taarifa ya wataalamu na tuliwasilisha kwa Mheshimiwa Mkuu, kwa mkurugenzi na kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo lipo kwa linachakatwa.
Sawa.
Tuliheshimu mawazo ya wataalamu waliniletea kama mkuu wa wilaya.
Ndio.
Lakini kulingana na uhitaji wa wananchi na projection ya sensa ya pale, idadi hiyo itafika.
Ndio. Idadi hiyo itafika.
Itafika, ndio.
Sawa. Kwa maana hiyo basi kumbe hakuna haja ya kikao kingine. Kikao hichi kinamaliza kwamba swala hilo limepitishwa na pale tutajenga zahanati. Lakini maelekezo yangu mimi ni kwamba zahanati ambayo tunakwenda kujenga pale DMO iwe michoro ya sasa hivi ambayo ndani yake ina labor ward. Kwa sababu Kibaya inakuwa na wananchi wanaongezeka kwa spidi kubwa, maana hapa napo nyewe wakali wa kazi hizi kwa kutii maandiko matakatifu wenzangu mmeweza. Hamtaki kwenda kinyume kabisa. Kwa hiyo hapa population inaongezeka kila baada ya muda mfupi sana, watu wanajaa. Kwa hiyo kili DMO tukalijadili kidogo tu kwa sababu halina kazi kubwa, nadhani ni la kulimalizia. Sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tulimalizie hili alafu tukupe jibu kamili. Nadhani hatuna shida. Mheshimiwa DC, ulikuwa unasemaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli jambo hili lishaletwa kwangu na nimekaa na kamati ya usalama. Tumeona kuna umuhimu wa huduma hiyo kupatikana kwenye eneo hilo. Na hata kwenye projection tuliheshimu mawazo, Kuna umuhimu.
Tumeona kuna umuhimu.
Tuliheshimu mawazo ya wataalamu waliniletea kama mkuu wa wilaya.
Ndio.
Lakini kulingana na uhitaji wa wananchi na projection ya sensa ya pale, idadi hiyo itafika.
Ndio. Idadi hiyo itafika.
Itafika, ndio.
Sawa. Kwa maana hiyo basi kumbe hakuna haja ya kikao kingine. Kikao hichi kinamaliza kwamba swala hilo limepitishwa na pale tutajenga zahanati. Lakini maelekezo yangu mimi ni kwamba zahanati ambayo tunakwenda kujenga pale DMO iwe michoro ya sasa hivi ambayo ndani yake ina labor ward. Kwa sababu hiyo ndio huduma ya muhimu zaidi. Kwa hiyo tutajenga zahanati nzuri ya kisasa ambayo imekuwa kubwa kidogo kuliko hizi za kawaida ili kuweza kupata chumba cha kujifungulia wakina mama. Jamani, hilo limepita, tumefurahi.
Mheshimiwa Rasimu, labda niongezee taarifa ya ziada.
Ndio.
Tarehe 21 mwezi wa 6 nimefanya kikao na aliyekuwa naibu katibu mkuu TAMISEMI na nimepeleka ombi la kujengwa zahanati kata ya Kaloleni. Kwa hiyo linachakatwa TAMISEMI.
Asante sana, asante sana na kushukuru sana kabisa, sana kabisa, sana kabisa. Mheshimiwa mbunge, na wewe hapo utaendelea kutusaidia kukanyagia hapo hapo ili wakati Sisi tumeanza ujenzi na fedha pia ziwe zinaandaliwa ziweze kuja kwa ajili ya kumalizia zahanati yetu.